Everything before this was preparation, drills, meetings, promises to ourselves. But this is the first test. No edits, no second chances, just who we are when the game starts. You don't really know a team until the first game. You can talk defense, you can plan culture, but the first test doesn't care about plans. It shows you what you've actually built.
Game ya ilikuwa game ya Kampala University. It was our first game. Ile game bwana ilikupo game fulani hivi ni kabla ya kuwepo uwanjani, yani kabla ya kuanza game, kila mtu alikuwa anajua bwana Kampala tunaenda kuwapiga 100. Unajua misemo yetu bwana. Kampala leo anaenda kuoga 100, mazoezi tuliofanya hivi na hivi. Kwa hiyo kila mtu yani kama ile game alikuwa kama kaidharau fulani hivi.
Na watu walikuwa wako so excited baada ya kuona timu yetu tuliipandisha RBA ikiwa ni straightforward from D League tumeenda RBA. Na lakini pia kilichokuwa so excitement ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri kuweza kukiona ilikuwa ni sana sana usajili ambao tulikuwa tumefanya, kwa sababu tulikuwa tumeangalia highlights kwenye ligi ambao kama tulikuwa na watu kama kina Jonas, kina Tylon, kina Mwalimu, kina Evans, kwa watu wakawa wanajaribu kuona hii timu at once itawezaje kucheza na kuweza kuleta matokeo.
Then we saw cracks, defensive breakdowns, missed rotations, lack of urgency, communication.
Lakini naomba wote jamani, defense wanafunga kirahisi sana.
Adam, nice pass. And that's
Ya, ile game bwana ya siku zile, japo mimi sikucheza, lakini nilikuwa nje, nilikuwa sub. Lakini nilikuwa naiangalia game naona hii game leo tutashinda kweli. Maana mwisho wale madogo wa Kampala, madogo fulani wasumbufu, point guard wao Rahim na Adam ni wasumbufu sana, wana skills sana kudunda. Alafu sasa changamoto wa point guard wetu sisi kwenye one and one defense, yani ya one and one hivi inawashindaga sana.
Pick imesetiwa kwa big man pale. Imerudishwa juu, Louis open three. It's good.
Stein wameamua wabadilishe defense wafanye full court.
Ah, sasa hivi wame
Wafanye half court lakini ile half court iwe full half court. Hiyo ni foul, refa hajaiona, refa hajaisikia.
Ah, tuseme ni foul kama refa hajaita sasa. Steal from Mushi. Brayo, nice pass. And one.
Hii refa kaiona.
Hii refa kaiona. Mushi, squib pass to Felix. Kamtupia. Ah, what a dime. And good. Ah.
Tuna uchungu na kufungwa kule. Offense tuko vizuri. Tunaenda tunashinda, tunaenda tunashinda. Sasa kwa nini defense tu?
Kwa nini tusirudi tukarudi zone? Kwa sababu tuna practice zone tu. Turudi zone tuwasubirie, alafu tuna pressure tena na defense yetu. Tusiende na defense hiyo hiyo moja.
Hiyo it's a good call, lakini no. Zamani nitakataa hiyo hapo. Only one thing, because hatujacheza defense. Yep. Umenielewa? Hatuwezi, hii ndio naambieni tabieni na when I talk about discipline, this is exactly what I mean. Kuna game plan discipline, niwaambieni kitu hiko. Sio tunapanga kitu alafu immediately isipofanya kazi tunakimbia nyingine. Tutaanza kurukaruka kila sehemu. We need to execute kuona kama haifanyi kazi, which I believe inafanya kazi. All we need to do ni contain. We're going for the steal.
Hatukucheza vizuri kama inavyotakiwa. Hatukucheza vizuri kwa sababu gani? Ilikuwa ni game yetu ya kwanza. Tunafanya mazoezi katika scrimmage tunacheza, lakini nadhani ukija katika game kama game official lazima smartness iwepo, lazima uongeze focus.
Kwangu mimi as a starting point guard, I think it's the first game, the first game haikuwa nzuri sana kwa sisi wachezaji kwa sababu wengi hatujawahi kucheza pamoja.
But our defense, man, was not good, not good. Our offense was okay. Guys just didn't know how to run the system all that well, but luckily we had guys that had offensive power, I could say. So that carried us over. But even with the system, offensively we had issues. And guys will break down. Sometimes you tell them, come on guys, just let's execute what we worked on. And guys will want to do their own thing. It's hard for players here to actually understand that there's something greater than just me. I need to work with four other guys.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea, wachezaji wenzangu wakinikwaza na mind, kocha ananiambia sisi kufanya hiki. Sawa, najua ni mgeni, nataka nifuate falsafa yake, lakini akiniambia nifanye hiki wakati mimi naona nikifanya hiki naweza nikawin. Ananichanganya tu, naona bana bana hivyo niache kwanza.
Ya kwanza tulivyoona yale matokeo and then tukaanza kushangaa, kwa hiyo tukaanza kujiuliza like kwamba ni kwamba wachezaji hawako so competent kuweza kucheza au ni kocha alishindwa formation zake kana kwamba kuweza kupata right candidates wa kuweza kucheza kwenye ile mechi au mbinu zake hazikuwa sahihi kuweza kutupa matokeo. Because by that time tulikuwa tunaamini kabisa kwamba tuna wachezaji ambao they were so clean kwenye ligi na tulikuwa tunaamini kabisa ambao tunaenda kuwa one of the very competitive team kwenye ligi, lakini ilichotokea kwamba ukiangalia mtu kama QT ambaye alikuwa ni level ndogo alitusumbua vile, kwa hiyo ikatupa maswali mengi kwamba like tunaweza tukatoboa kweli ule msimu.